Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza Ostaz Juma na Musoma kuhusiana na Diamond Platnumz kuachia ngoma ambayo inakwenda kwa miondoko ya amapiano. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba Diamond Platnumz bwana, siku kama 4 hivi zilizopita alikuwa aliannounce mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, akawa anadai kwamba ameamua kurudi na akiwa kama vile anawakebei wasanii wengine kwamba kwa muda wote huo ambao yeye alikuwa amefocus na media ni takriban miezi 8 ilikuwa imepita, na yeye alikuwa hajazingatia sana mambo ya mziki, na imetokea aibu ukilinganisha mziki wa Bongo Flava ulipo na mziki wa Nigeria pale ulipo. Na pia vile vile akasema kwamba Watanzania wengi sana walikuwa wanatoa ushauri kwamba walikuwa wanatoa ushauri na kupandisha baadhi ya wasanii kwamba eti wanamshindanisha Diamond na wasanii wengine, ambapo kipindi hiki chote ambacho yeye alikuwa yuko kimya, hao wasanii wengine hawajaleta hapa nyumbani tunzo hata moja, wala hakuna chochote kile ambacho amekifanya. Mwenyewe Diamond Platnumz akadai kwamba hawajafanya hata robo ya yeye alichokuwa anakifanya hapo awali. Umeona? So Diamond mwenyewe akajigamba na kusema kwamba sasa ameamua arudi kwenye game ya mziki wa Bongo Flava, ameamua aanze kuachia ngoma na ameahidi kwamba atakuwa on trending namba 1 kuanzia mwezi huu Julai mpaka mwakani Januari. Umeona? Hicho ndo kitu ambacho amekisema, na pia vile vile akasema kwamba atafanya kile ambacho yeye anachokitaka kukifanya na kila mtu atulie, kwa sababu hata hapo awali pia alikuwa anafanya mziki, mwisho wa siku watu wakawa wanambeza, lakini mwisho wa siku ndiyo yeye alikuwa analeta tunzo hapa kutoka nchi za nje. Hivyo basi kwa sasa hivi tena hataki ushauri wowote ule wa watu ambao wanatoaga ushauri wakashauri wasanii wao, yeye amewaambia kwamba watulize K. Hicho ndo kitu ambacho Diamond Platnumz bwana aliandika katika Insta story yake. Aliandika page takriban 4 pale juu akiwa anazungumza hayo yote. Lakini sasa baada ya hapo ni kwamba track ya kwanza kabisa kuwa released baada ya Diamond kuyazungumza hayo yote ni track ambayo inakwenda kwa jina la Shuku Shu. Sasa hii bwana ni track ambayo ni na miondoko ya mapiano, kitu ambacho watu wengi sana wameona kwamba jamaa baada ya kujigamba sana kwamba anarudi kwenye game ya Bongo Flava kurudisha heshima na vitu vingine kama hivyo, alafu anakuja kuachia amapiano, nyimbo ambazo hapa Bongo zimechukuliwa kama vile ni za wasanii chipukizi ambao wanachipukia, wakina Chino Wanaman na wasanii wengine ambao hawafanyi mziki ambao labda wanataka uende kimataifa zaidi. Ndio maana hata Harmonize ukiangalia kwa upande wake ameachana kabisa na hizi mambo za mapiano, anafanya mziki wa staili nyingine na unatoboa kwenda nje, kama The Way Single Again ilivyo, ni nyimbo ambayo haikuwa mapiano lakini imefanya vizuri worldwide. So watu wengi sana walikuwa wana expect kwamba Diamond naye pia atafanya kitu kama hicho, lakini amekuja kufanya kitu tofauti, ambapo wabongo bwana wameanza kumuandama, na moja kati ya watu ambao wamemuandama Diamond Platnumz si mwingine bali ni Ostaz Juma na Musoma. Amemtolea maneno mazito kweli kweli kwamba sasa hivi game imeshamkataa jumla, bora tu arudi huko huko kwenye media akawe mchambuzi wa magazeti. So Ostaz Juma bwana amemkandia kweli kweli Diamond Platnumz kuhusiana na hii issue ya yeye kuachia wimbo wa mapiano. Nataka hapo msikilize Ostaz Juma mwenyewe.
Dynamo, mapiano mwachie Mario, mwachie Juxi, mwachie Harmonize, mwachie wengineo. Wewe muziki umekukataa bwana, kasome magazeti redioni. Kasome magazeti redioni baba, wewe muziki hakuna tena.
Ya, hakuishia hapo Ostaz Juma bwana alizungumza tena. Ameposti video mbili ambazo zote zinamuhusu Diamond Platnumz kuhusiana na hiyo release ya yeye kuachia wimbo wa Amapiano. Kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakimbeza Diamond Platnumz baada ya kuachia ngoma hiyo ya Amapiano. Na hii ni ngoma ambayo amefanya na msanii chipukizi, yani ni collab ambayo amefanya na msanii chipukizi kutoka South Africa. Maana Diamond mwenyewe wakati anazungumza alisema kwamba ana mawe mengi sana yako ndani, ana collab za kimataifa. Sasa watu wakaanza kumsema hapo hapo kwamba collab zenyewe za kimataifa ndo na wasanii underground kutoka South Africa, ambao ndo hii ngoma ambayo imetoka hivi karibuni ya Amapiano. So Ostaz Juma hakuishia hapo, akaendelea tena kumdondoshea madongo Diamond Platnumz. Hebu tuko naye hapa kwenye line, msikilize Ostaz Juma.
Dynamo amewahi kusema kwamba hatuimba mapiano tena. Wakati anarekodi nyimbo yake ya Zuena, Dynamo alitangaza ya kwamba hatoimba mapiano tena, anataka kuirudisha Bongo Flava, anataka kurudisha muziki wa Bongo Flava. Lakini cha ajabu amerudi tena kuimba mapiano na mapiano pia yamemkataa.
Hayo pia ni maneno ya Ostaz Juma na Musoma kuhusiana na Diamond Platnumz. Anadai kwamba kipindi ambapo Diamond alipoachiaga track mbili zile Yatapita na Zuena, watu wengi sana walimpa credit kwamba amefanya mziki ambao watu wengi sana walikuwa wanaupenda kutoka kwake, ambao alikuwa anafanya huko zamani kama vile Mbagala na nini na Kamwambie, umeona? Kwa hiyo watu wengi sana walipendezwa na zile ngoma mbili, zilikuwa ni ngoma fulani hivi za inspirational song kama vile ambavyo Harmonize huwaga anazifanya. So watu wengi sana walimpongeza Diamond hivyo, lakini pia kuna watu vile vile walimbeza wakidai kwamba ule sio mziki wa kumfanya Diamond apate tunzo za kimataifa, kwa sababu watu hawasikilizi zile ngoma, hakuna wanachoelewa, hawezi kwenda katika majukwaa makubwa ya kuperform mziki alafu akaimba nyimbo kama vile Yatapita au Zuena. Umeona? Kwa watu wakawa wanataka kwamba atoe ngoma za kuchezeka na nini, lakini mwisho wa siku sasa ndo akanyamaza kimya jumla, akasema kwamba atatoa ngoma mnamo baada ya Ramadhani kuisha, hakutoa. Akasema kwamba atatoa ngoma, yani alikuwa kila akiahidi anatoa ngoma atoe. Sasa hivi karibuni ndo amekuja kutoa hii hapa ambayo ni ya mapiano na msanii kutoka South Africa. So Ustaz Juma aliendelea, tuko naye hapa kwenye line.
Bongo Flava imemkataa, mapiano imemkataa. Kila akirekodi anajichezesha chezesha wapi? Kila akijichezesha wapi? Watu wafanye challenge wapi? Mapiano amemkataa, Bongo Flava imemkataa. Mziki amwachie, mapiano amwachie Mario, amwachie Juma Jux, amwachie Harmonize. Na jana mwenye mziki amerudi.
Yeah, so Ustaz Juma pia amejazia hiyo kwamba jana mwenye mziki amerudi. Of course ni kwamba siku ya jana ni kwamba Harmonize Konde Boy aliwasili hapa Tanzania akiwa ametoka katika tour yake kutoka kule Marekani. Alifanya tour Marekani, Australia na UK, kitu ambacho tarehe zimeisha, hivyo basi moja kwa moja Harmonize amerudi kwa ajili ya tour yake ya Afrika ambayo inaanza Agosti kama sikosei, lakini nitakupa zaidi muendelezo au nitakupa mrejesho na ratiba kamili kuhusiana na performances ambazo Harmonize atazifanya kwa upande wa Afrika pia. So hicho ndo kitu ambacho hapa Ustaz Juma alikuwa anasema kwamba mwenye mziki amerudi, yani Harmonize amerudi, kwa sababu Harmonize sasa hivi amekuwa ndo msanii pekee ambaye kidogo hapati hate zile kupitiliza kama the way Diamond ambavyo wanamuandama. So Harmonize kidogo ni msanii ambaye watu wengi sana wametokea kumkubali. So Ustaz Juma ameendelea hapa, tuko naye bado kwenye line, endelea kumsikiliza Ustaz Juma.
Mwenye mziki wake hapa Bongo amerudi Tanzania. Ametoka Marekani. Harmonize. Harmonize. Harmonize karudi jana. Mwenye mziki wake Tanzania. Sasa sijui, na nadhani mpaka hapo ulipo unatamani hata uende kwa Harmonize ukamuombe kolabo. Dynamo hapo alipo anatamani hata akamuombe Harmonize kolabo, lakini hajui, anashindwa aanze vipi. Lakini mimi nakushauri, ukitaka urudi mjini, kampigie magoti Harmonize. Kampigie magoti umuombe msamaha kwa yale yote uliyomfanyia. Mziki utarudi. Dynamo.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Ustaz Juma amekizungumza. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.